Madaktari na wauguzi hapa Marekani wakiendelea kuokoa maisha ya watu kutokana na maambukizi ya virusi vya corona, kuna vita tofauti vinavyoendelea kwenye bunge. Mjadala mkubwa ni kuhusu ni wapi fedha zaidi za kukabiliana na janga hilo kutoka kwa serikali kuu zipelekwe baada ya msaada mkubwa wa fedha uliotolewa kwa lengo la kuokoa biashara ndogo kumalizika baada ya wiki mbili tu. Wa Republican wanataka fedha zaidi zipelekwe kwenye biashara ndogo pekee, huku wa Democrat wakiongozwa na spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi wakitaka msaada wa kifedha kuwalenga watu wa tabaka mbalimbali zaidi waliokabiliwa na athari za ugonjwa wa COVID-19.
We have an opportunity and an urgency to do something for our hospitals, our teachers and hospitals, our teachers and firefighters and the rest right now.
Tunayo nafasi na hali ya dharura inayotulazimu kusaidia hospitali zetu, walimu wetu, wazima moto pamoja na watu wengine wote wakati huu.
Wakati kukiwa kuna biashara ndogo ndogo ambazo hazikupata mgao wa kwanza wa fedha kutoka kwa serikali na ambazo zinaendelea kusubiri, wabunge wanajadiliana na wizara ya fedha ili kuweza kufikia mpango mpya. Rais Donald Trump anasema majadiliano yanaendelea wiki hii.
We're continuing to negotiate with
Tunaendelea kushauriana na Wademokrati ili kuhakikisha kuwa wafanyakazi pamoja na wafanyabiashara wadogo kote nchini wanasaidiwa. Nafikiri tunakaribia kufikia makubaliano.
Mjadala huu mkali wa kisiasa umetokea wakati wamiliki wa biashara pamoja na viongozi wa kiserikali wakishinikiza kufunguliwa tena kwa shughuli za biashara na uchumi. Wademokrat kadhaa wanalaumu White House kwa kutofanya vya kutosha kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19, wakati wakiomba kuwepo kwa mikakati itakayofuatwa kwa ujumla kote nchini, ikiwemo upimaji wa watu kabla ya shughuli za kawaida kurejeshwa. Pelosi anasisitiza kwamba maisha hayawezi kurudi kuwa ya kawaida bila ya watu kupimwa.
The key that opens the door to the economy is testing, testing, testing.
Ufunguo utakaofungua uchumi tena ni upimaji wa watu. Bado hatujautekeleza hilo upasavyo.
We haven't done it right. We have not appropriately done testing, treatment, contact tracing, and quarantine.
Utawala wa Trump haujawapima watu vilivyo au hata kufuatilia kwa kina wale waliokuwa kwenye karantini.
Ikulu ya Marekani imekuwa ikizingatia suala la upimaji wa watu kwenye maeneo yaliyoathiriwa zaidi. Mratibu wa tume ya ikulu inayofuatilia maambukizi ya virusi vya corona, Deborah Birx, anasema kuwa upimaji uliopangwa kwa kina ndicho kitu muhimu kwa sasa.
None of our tests that we use in medicine can diagnose 100% of the people who are positive and correctly diagnose 100% of the people who are negative.
Hakuna mbinu ya kimatibabu inayoweza kupima 100% ya watu walioambukizwa pamoja na kuwapima 1% ya wale wasioambukizwa.
These are very good tests, but if you utilize them in what we call very low prevalence states where there's no evidence of COVID-19, but if you utilize them in what we call very low prevalence states where there's no evidence of COVID-19, you can both have false negatives and false positives.
Hivi ni vipimo vizuri kabisa, lakini iwapo utafanya upimaji kwenye majimbo yenye maambukizi machache sana ambako hata haijabainika iwapo kuna maambukizi ya COVID-19, basi huenda usipate matokeo sahihi.
Hata hivyo, baadhi ya magavana kutoka mirengo yote miwili ya kisiasa wanaomba watu waendelee kufanyiwa vipimo zaidi. Kulingana na Birx, ikulu ya Marekani inatathmini kufanya zoezi la upimaji kwa kushirikiana na sekta ya kibinafsi.
We have a team calling every single laboratory that has all these platforms throughout the United States.
Kwa hivyo tumebuni timu inayoangalia maabara yanaweza kufanya upimaji wa aina mbalimbali katika pembe zote kote Marekani.
There's over thousands of them, over 300 labs, and they're calling every one to work with each state and local authority to ensure that they have everything that they need to turn on authority, to ensure that they have everything that they need to turn on full capacity, which will, we believe, double the number of tests that are available for Americans.
Kuna zaidi ya aina 1,000 na maabara 300 wanawasiliana nao kufanya kazi na kila jimbo na wakuu wa serikali ili kuhakikisha wanapata kila wanachohitaji ili kuongeza maradufu uwezo wa kuwapima Wamarekani wote.
Hayo yanajiri wakati viongozi wa serikali kuu pamoja na wale wa majimbo wakiendelea kutafuta njia bora zaidi za kufungua tena uchumi wa taifa, wakati tahadhari zikiendelea kuchukuliwa dhidi ya maambukizi zaidi ya COVID. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.